Safi mtazamaji, picha unazozidi kuzitizama katika video hii ndiyo hali halisi hivi sasa CBD jijini Nairobi, kwani uongozi wa serikali Kenya Kwanza umeweza kutoa maafisa wengi wa polisi ili waweze kushika doria huko CBD jijini Nairobi kwa ajili ya kuzuia Gen Z ambao waliweza kutangaza kwa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni ya kwamba kuanzia leo hii wataweza kuwa na maandamano ya moja kwa moja hadi tarehe 7, ambapo maandamano hayo ya Sabasaba yatakuwa makubwa kuliko maandamano ya hapo mbeleni yaliyoweza kuongozwa na Bi Martha Karua. Mtazamaji, kwa kweli ukitizama video hii ama picha hizi, Mheshimiwa Rais William Ruto huenda angependa aweze kusalia kuwa mamlakani, ila kwa njia moja ama nyingine, kwa pendekezo lililoweza kulitoa kuwa na mazungumzo kati yake pamoja na vijana, huenda akaweza kulazimika kuteua IEBC mpya ili naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuongoza taifa hili kwa muda mfupi kwa kurejelewa kwa uchaguzi kwa mara nyingine. Ila Gen Z wameweza kukashifu mipango hiyo ya Mheshimiwa Rais William Ruto, hasa kipindi hiki ama wakati huu akiwa na mamlaka makubwa sana kwa kuchagua viongozi wapya wa IEBC. Endapo angependa kufanya hivyo, ni lazima seva za IEBC za uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 ziweze kufunguliwa, ndipo uchaguzi mwingine kwa mara nyingine uweze kufanyika katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, we mtizamo wako ni upi kwa maandamano ya leo hii ambayo yameweza kuratibiwa kufanyika nchini kote? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.